Nimtolee moyo yeye, nije kwako leo. Sabato, Sabato ya Bwana ni nzuri, Sabato ya Bwana ni nzuri sana, moyo wangu wanifuta, nije kwako leo. Amen. Tunashukuru kwa ajili ya neema yake Mwenyezi Mungu. Sasa nataka kualika kila mmoja kwa ajili ya somo la kwanza, tujiandae, na nikimuita ndugu yangu Amos akuje atuongoze vile Mungu atakavyokuwa anamwelekeza. Kwa hivyo ndugu Amos, karibu.
One, two. One, two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Bible study, Bible study.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, happy Sabbath, happy day. Amani ya Mungu Baba na wa Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Asante. Kwa hivyo tumeweza kupatana tena katika siku takatifu ili tuweze kuendelea kujifundisha neno la Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa tayari katika safari hii, maana tunajua kwamba sisi ni wapitaji, sisi ni wapita njia katika dunia hii, na kwa sababu sisi ni wapita njia, sisi ni wasafiri. Msafiri lazima ajiandae kwa ajili ya safari, kwa ajili ya safari iliyoko mbele yetu. Sisi tuko safarini na lazima tuweze kujiandaa vilivyo ili tusikutwe na wakati, maana kuna wale ambao watajikuta hawajajiandaa. Kristo atakapokuja watajikuta hawajajiandaa. Kwa hivyo nawakaribisha kila mmoja mlioko hapa na mlioko kwa mtandao, tunawakaribishieni sana, ama nawakaribisha nyinyi nyote mlioko hapa na wale ambao wanafuatilia kupitia kwa channel yetu ya kanisa ya The Watchmen of Mount Zion, na tunawapenda sana na tunawaenzi. Kwa hivyo zidi kufuatilia mafundisho haya tunapoendelea kuwarushia, na tunatumaini ya kwamba inawasaidia kuwafungua macho na inakuwa ya baraka kwenu. Kwa hivyo ninawakaribisha sana siku ya leo. Ninayezungumza mbele yenu ni mjoli wenu Ngetich Amos, mmoja wa wajoli wa kanisa hili la Nakuru, saidi ya section 58. Kwa hivyo karibuni sana tunapojiandaa kuingia katika somo la kwanza. Na kabla hatujaanza somo, Ningependa niweze kuwajulisha jambo moja tu kwamba tukue makini, tukue tayari, tukue kama watu ambao wamekuja kujifundisha neno. Tusikuwe kama wale watu ambao wamekuja kupoteza muda. Tutoe vitabu vyetu, maana ni vitabu tutavisoma. Hatutatoa mambo ya akili zetu, hatutatumia akili zetu, maana Mungu alisema kwamba tumtegemee yeye, wala tusizitegemee akili zetu. Kwa hivyo hatutategemea akili zetu, tutategemea maneno yaliyoandikwa ndani ya vitabu vitakatifu. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Na pili, ningependa kabla hatujaanza tuweze kutafuta sehemu, niwaalike kila mmoja tupige magoti, halafu tuweze kuingia moja kwa moja bila kupoteza muda katika somo hili. Tuombe. Baba Mungu wetu uishie mahali patakatifu juu mbinguni, tazama ni muda mwingine tumejiachilia mbele zako, tumejiachilia chini ya mbawa zako. Ukatende jinsi kupendavyo. Sisi ni wanadamu na hadhi yetu inashuka tukiwa mbele yako, na kwa sababu inashuka tunasema kwamba uweze kuzidi tunapopungua. Mungu wetu, tumekupigia magoti, ututazame. Mioyo yetu yanalia, mioyo yetu yanalia kwa sababu ya njaa ya chakula cha kiroho. Tuna kiu. Bwana Mungu wetu, tusaidie tunapoendelea kujifundisha ama kupekua pekua vitabu ili tuweze kufanya matayarisho. Mwana wako atakaporudi tuweze kung'oa nanga pamoja naye, tuelekee katika ufalme wake. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kutulinda juma. Asante pia na kila kitu ambacho umetukirimia. Tunashukuru tunapoingia katika somo kwanza, tunaomba mimi nisimama mbele yao na wabariki wote wanaonifuatilia ima kwa yao, kuwabariki na waweze kupata baraka yako tele. Ututazame, maana tunakuangalia sana kwa matumaini. Hatuna Mungu mwingine, hatuna kitu chochote ambacho tunasema kwamba tunaweza ipa tumaini letu, maana hata shida yote ambayo inatukumba tunakulilia, maana hata pesa, hata magari, hata utajiri ya dunia hii ni ya kupita na yanapeperuka na kutokomea, lakini tunajua kwamba pendo lako ni la milele na milele. Zidi kutusaidia kila mmoja, zidi kutuangalia na kutukidhi mahitaji yetu, maana tunakulilia kila mmoja. Tunapoingia katika somo pia ninawaombea wale ambao wanakuja sehemu hii walete katika njia salama. Wanaosafiri wakielekea sehemu mbalimbali wape usafiri mwema, na wale ambao hawataweza kufika sehemu hii usikubali wakuwe na amani, bali wawe katika hali ya kukutukuza katika siku hii ya Sabato, wala usiwape amani wasije wakatenda mambo ya wapendezao. Tunapoingia katika somo tunasema kwamba utamalaki hadi itakapofika jioni, katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana wetu na mkombozi wetu tumeomba, amina. Wajoli wenzangu, hamjambo. Leo ni siku nyingine, siku ya baraka, siku nzuri ambayo Mungu ameweza kutujalia, tumeweza kukutanika tena ili tuweze kuendelea na msururu ama misururu ya mafundisho ambayo tumekuwa tukiyapeperusha kila Sabato. Na nitaanzia kabisa na kitabu kinatoka Mwanzo, maana tunakwenda kujifundisha yale ambayo wale ndugu zetu wa uongo, wale zetu wa uongo, maana tuliambia na Paulo katika Wagalatia 2:4 kwamba kuna ndugu wa uongo Waliingizwa kwa siri. Kwa hivyo leo tunakwenda kujifundisha wale walioingizwa kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu, ili kupeleleza uhuru wetu, ili tusiwe na matumaini katika Kristo Yesu. Kwa hivyo leo tutakwenda kujifundisha mambo ya hao mandugu wa uongo walioingizwa kwa siri ili waweze kugeuza imani yetu. Na kama watu wangekuwa wanasoma vitabu, wangekuwa wanajua haya mambo, lakini kwa sababu watu wamegeuza masikio yao yasisikie yaliyo ya ukweli, yasisikie yaliyo ya haki, sasa tumebaki na kibarua ya kuhubiri mambo haya, ili ikiwa kwa bahati nzuri iwafikie ni nzuri, ikiwa haitawafikia tutafanya juhudi ya kurudia mafundisho haya mara kwa mara hadi iweze kuwafikia. Maana Kristo alisema kwamba injili yake itaweza kuhubiriwa dunia yote kuwa ushuhuda. Kwa hivyo tunashuhudia tu yale Kristo alikuja kutimiliza katika dunia hii. Kwa hivyo leo tutakwenda kujifundisha mambo ya hao ndugu za uongo walioweza kuingizwa kwa siri ili kuweza kupeleleza uhuru wetu. Katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 11, chapter 11 nitasoma kuanzia aya ya kwanza, mlango wa 11 aya ya kwanza mpaka aya ya 11, aya ya moja katika kitabu cha Mwanzo. Naomba makini katika ibada, hatufanyi mambo ya hapa. Inasema yote ilikuwa na lugha moja. Ninasoma kitabu cha Genesis chapter 11 verses 1 to 11. Inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Ilikuwa na matofali badala ya mawe na ya akasema, haya na tujitengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika uso pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni mmoja, na haya ndiyo wanayo hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Aya ya 7. Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaaja kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli. Maana yake maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha yao ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Tunapata kwamba watu walianza kukuwa na ajenda moja na wakaenda kinyume na mpango ya Mwenyezi Mungu, na wakajifanyizia matofali ili waujenge mji ifike mbinguni. Na tunajua ya kwamba kila mpango ambayo iko kinyume na Mwenyezi Mungu tunajua kwamba inatoka kwa yule muovu. Kwa hivyo Mungu akawachafulia lugha yao, usemi yao, watu wakakosa kusikilizana. Sasa pale ikaanza kuitwa Babeli, maana wachafulia wao ama lugha yao. Kwa hivyo kuna Babeli ambayo wanadamu walitengeneza, ilikuwa ni Babeli halisi.
Walitengeneza mnara, na hii mnara ilikuwa imejengwa ili kumfikia Mungu mbinguni. Na kwa sababu walikuwa wanajaribu kumfikia Mungu mbinguni, ilikuwa ni ajenda ya muovu shetani kuwadanganya wanadamu kujenga mnara ili kufika kwenye Mwenyezi Mungu anakaa. Hiyo ni Babeli, Babeli ya kwanza, Babeli halisi. Na tuko na Babeli ya kiroho, na hii Babeli ya kiroho inajengwa tena na mnara inasimamishwa. Kuna mnara inasimamishwa ambayo inafanana na ile mnara ya Babeli ya zamani, na huu mnara ambaye unasimamishwa sasa inamfanya shetani akuwe juu ya mnara, akiendeleza kazi yake ama uovu yake juu ya mnara huu. Kuna ubabeli sasa ambaye ni ubabeli wa kiroho. Tunapata wapi? Katika kitabu cha Ufunuo. Hebu tukimbie katika kitabu cha Ufunuo 17 aya yake ni ya 3. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17 aya yake ni ya 3. Inasema hivi, inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani lulu. Naye alikuwa na kito cha dhahabu mwake kilichojaa majivu ya wake, na limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Hapa tunapata kwamba kuna Babeli ya kiroho. Sasa Babeli hii ya kiroho inajengwa tena kama ule mnara uliojengwa wakati wa Babeli halisi. Hii inaitwa Babeli mkuu, na anaijenga hii mnara ya Babeli hii ya kiroho sasa, maana kulikuwa na Babeli halisi, na hii Babeli ya kiroho anayejenga ni mama wa makahaba, na ambaye amelewa kwa damu ya watakatifu na mashahidi wa Kristo, na kupitia kwa watumishi wake. Maana tunajua kwamba shetani ako na wasaidizi. Shetani ako na kina nani? Ako na wasaidizi. Nataka kwanza niwatolee quotation inatuonyesha kwamba shetani ako na wasaidizi. Katika kitabu cha COL, Christ Object Lesson. Nasoma katika kitabu cha Christ Object Lesson 45 paragraph ni ile ya kwanza. Sikiliza, nataka tukue makini hapa. Inasema shetani, ninasoma kitabu cha COL, Christ Object Lesson 45 paragraph 1. Inatuambia hivi, shetani ana wasaidizi wengi. Kumbe shetani ana wasaidizi wengi. Wengi wanaodai kuwa Wakristo wanamsaidia mjaribu kunyakua mbegu za kweli kutoka katika mioyo mingine. Tunapata kwamba shetani ako na wasaidizi, na hawa wasaidizi ndio wanaojenga Babeli sasa, wanaojenga tena mnara, wanaomuinua mwovu Ibilisi katika hadhi yake. Wanamjengea tena shetani mnara wa kufikia kwa Mungu. Na sasa leo tunakwenda kuangalia hao watu ambao tumeambia kwamba ni wasaidizi wa shetani. Hao wasaidizi wa shetani. Hao wasaidizi wa shetani wanafanya kazi gani? Nataka tufikirie kwa pamoja. Wao wasaidizi wanaofanya kazi pamoja na shetani Wasaidizi wa ibilisi shetani, mwovu shetani, wanafanya kazi ya kuiba chakula kutoka katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Wanafanya kazi ya kuiba chakula. Ina maana chakula kikiibiwa kwenye kanisa, washiriki watabaki njaa, wengine hata watakufa njaa. Na wakifa njaa, ina maana katika kanisa lake hamna chakula. Hicho ndicho ajenda ya shetani kupitia kwa wasaidizi wake. Hebu tuende katika kitabu cha Roho ya Unabii, katika kitabu cha Ellen G. White, katika periodicals. Katika periodicals kuna unakwenda pale katika periodicals, utakwenda katika subtopic inaitwa Present Truth. Present Truth. Katika Present Truth ni September 1st, 1849. Present Truth. Tunasoma kitabu cha periodicals. Tunasoma kitabu gani? Tunasoma kitabu cha periodicals, Present Truth. Subheading yake ni Present Truth, September 1st, 1849, paragraph 8. Sijui kama tunaelewana ama najizungumzia. Tunasoma kitabu cha periodicals. Nataka tukue makini, naona kuna movements za macho hapa. Sasa nataka tukue makini. Wanaoingia mwakaribisheni, alafu nyinyi wengine muendelee kusikiliza, maana tuko hapa kufundisha. Tunasoma kitabu cha Ellen G. White Periodicals, subheading yake ni Present Truth, ni ya September 1st, 1849, paragraph 8. Ninakwenda kusoma. Nabii anasema hivi: Bwana ameonyesha kwa roho za dhamani zinakufa njaa na zinakufa njaa kwa kukosa ukweli wa sasa. Kwa pamoja, eh? Nabii anasema kwamba anaona kwamba roho za dhamani zinakufa njaa kwa kukosa ukweli wa sasa. Tumeangalia shetani ako na wasaidizi, na hawa wasaidizi kazi yao kuiba chakula katika kanisa la Mwenyezi Mungu, na wakati wameiba chakula tunapata kwamba njaa inaingia katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Ukweli wa sasa wa kutiwa muhuri, yani the sealing truth, chakula kwa wakati unaofaa. Mafundisho haya ni chakula kwa wakati unaofaa, na kwamba wajumbe wepesi wanapaswa kuharakisha mwendo wao na kulisha kundi kwa ukweli wa sasa. Tunaambia kwamba wajumbe wepesi wamebakia na kazi moja ya kupeleka ujumbe wa sasa kwa kundi na kulilisha kundi katika kuwapa ukweli wa sasa. Alafu anaendelea kusema hivi, nilimsikia malaika akisema, harakisha wajumbe wepesi, harakisha wajumbe wepesi, kwani kesi ya kila nafsi itaamuliwa hivi karibuni, ama kwa uzima ama kwa mauti. Hicho ni kitabu cha Ellen G. White, inatoka katika periodicals, inatoka katika subheading yake ya Present Truth, 1st September 1849 paragraph ni ya 8. Tunaambiwa kwamba kanisa la Mwenyezi Mungu linatakiwa kulishwa katika ukweli wa sasa, the present truth. The present truth ina contain the sealing message, the sealing truth, ujumbe wa kuunganisha kundi, ujumbe wa kuunganisha watu wanaokuwa na ajenda moja. Hiyo ndio ajenda ambayo Mwenyezi Mungu anataka kundi lake liweze kutimizwa. Haya, tunakwenda ukweli wa sasa ni gani? Maana tumeambia kwamba kundi linatakiwa kulishwa ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ni mambo ambayo yanahusu sanctuary ikihusiana na 2023, siku 2300, ikiwemo pia na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikiwa ni ngazi yani ni jukwaa ambalo liko na ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni ujumbe wa malaika wa kwanza, ngazi ya pili ni ujumbe wa malaika wa pili, ngazi ya tatu ni ujumbe wa malaika wa tatu.
Hiyo kwanza ndiyo inajenga pia ukamilifu wa ukweli wa sasa. Tuende katika kitabu cha Ellen G. White, tena inatoka katika kitabu chake cha Early Writings, ujumbe wa awali, katika 63 paragraph 1. Ninafanya utangulizi tu alafu tuweze kuingia katika somo. Inasema hivi katika 63 paragraph ya kwanza: kuna kweli nyingi za dhamani zilizo katika neno la Mwenyezi Mungu, lakini ni ukweli wa sasa ambao kundi linauhitaji sasa. Anasema kwamba kuna kweli nyingi ambazo Biblia umeusheheni, imebeba, lakini sasa anasema kundi linahitaji ukweli wa sasa. Yaani licha ya kwamba kuna ukweli nyingi, lakini ukweli wa sasa ndicho kitu ambacho tunatakiwa kujifundisha mara kwa mara kwa mara. Anaendelea kusema hivi, nimeona hatari ya kimbia sasa. Watu ambao wanaitwa wajumbe wanaotegemewa na kanisa wameachana na ukweli wa sasa, wamekimbilia mambo mengine. Tuliangalia wakati mwingine tukapata hata sema kwamba wameuacha ujumbe wa sasa ambaye ndiye malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu. Akasema kwamba sasa wameachana nayo, wameungana na ulimwengu, wanamhubiri nani? Wanamhubiri Yesu. Wameachana na chakula ambacho tuliambiwa kwamba tunatakiwa kulilisha kundi mara kwa mara. Hiyo ndio ujumbe ambao shetani alikuja kuuiba katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Kanisa la Mwenyezi Mungu sasa linakufa njaa kwa sababu haina chakula. Inaendelea kusema hivi, kukaa juu ya masomo ambayo, yani hao wajumbe wanaokimbia katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, the present truth, wanasema kwamba wanakimbia katika ujumbe huo, na kufanya mambo ambayo yanawapendeza, na kukaa juu ya masomo ambayo hayakuhesabiwa kuunganisha kundi na kutakasa roho. Shetani hapa atachukua kila faida iwezekanayo ili kuidhuru jambo hilo. Sasa niko na swali kwenu. Tayari shetani amepata faida ama hajapata faida? Ashapata faida, maana amefanikiwa kuiba ujumbe, amefanikiwa kuiba chakula. Hamna chakula katika kanisa la Mwenyezi Mungu sasa. Ameshafanikiwa. Kwa hivyo nukuu hii imekwisha kutimia. Imekwisha kutimia. Katika paragraph 2 ya hiyo early writings, ujumbe wa awali, inasema hivi: lakini masomo kama vile patakatifu, yani sanctuary. Si mnajua sanctuary eh? Lakini masomo kama vile patakatifu katika uhusiano wa siku 2300, 2300 days, amri za Mungu na imani ya Yesu yamehesabiwa kikamilifu kuelezea vuguvugu la marejeo lililopita na kuonyesha msimamo wetu wa sasa ni nini, kuimarisha imani ya wenye mashaka na kutoa uhakika kwa utukufu ujao. Haya imeona mara kwa mara alikuwa ndiyo makuu ambayo wajumbe wanapaswa kukawia. Kwa hiyo tumeambia kwamba present truth, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikiwemo sanctuary, maana sanctuary ndio imebeba ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, imebebwa ndani ya sanctuary. Kwa hivyo hii present truth imebebwa yote, maana ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 14:6 inasema kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefika. Imebeba kweli sasa hivi, kwa sababu anasema mcheni Mungu, anarifaa watu kwa Mungu muumbaji aliyeumba, na kumtukuza ni kukuwa na tabia ya Mwenyezi Mungu, na maana saa ya hukumu yake imekwisha fika. Ina maana kwamba inahusu amri 10. Anakueleza kwamba kuna hukumu, tunahukumiwa sasa. Yaani inaleta tabia ya Mwenyezi Mungu, ina point watu kwa sabato ya ukweli, yani Jumamosi, inaonyesha watu wamefika wapi, yani inahusu sanctuary. Ndio ukweli wa sasa tunayotakiwa Kuelewesha kundi. Kwa hivyo wajumbe, mumesikiliza, kazi kwenu. Ujumbe wa malaika watatu ikihusiana na sanctuary, ikiwa na uhusiano wa siku 2300, yani 2300 days katika Danieli 8:14 tunaambiwa kwamba tunatakiwa kudwell kwa hiyo, tulilishe kundi kabisa mpaka washibe. Hiyo ni ukweli ambayo inaunganisha kundi, si maneno yangu. Tunakwenda katika kitabu kingine, nimesema ni utangulize tu, katika kitabu cha 2SM 385 paragraph ni ya kwanza kwa wale wananukuu, 2SM 385 paragraph 1 anasema hivi, Ellen G. White anasema haipaswi kuwa na maelewano na wale wanaoabudu sabato ya sanamu. Hatupaswi kutumia wakati wetu katika mabishano na wale wanaojua ukweli na ambao nuru ya ukweli umekuwa ukiangazwa. Wanapogeuza masikio yao na kutoka kwa ukweli ili kugeukia hadithi, niliambiwa ya kwamba watu watatumia kila sera ili kufanya tofauti isiwe maarufu kati ya imani ya Waadventista wa Sabato na wale wanaoadhimisha siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Kwa hivyo hapa tunapata nini? Katika nukuu hii tunapata kwamba anasema shetani anatumia kila sera ili kuleta kanisa la Waadventista wa Sabato na wale wanaoadhimisha siku ya kwanza ya juma imani yao isikuwe tofauti. Kwa hivyo wakuwe na imani wakuwe na sauti na ndio unasikia wakati huu tunaangalia shetani ana harakati katika kuunganisha mataifa, katika kuunganisha madini, katika kuunganisha madhehebu, katika kuunganisha watu, ili katika siku za usoni, siku ambazo zimekaribia sana, tutakuwa na one world order. Yani tutakuwa na one world government, one world religion, one world order. Tutakuwa tuna usemi moja. Hiyo ndio sehemu ambayo tunaelekea sasa. Shetani anatumia kila sera ili Waadventista wa Sabato wasikuwe tofauti na wale wengine. Kwa hivyo tujichunge sana. Kwa hivyo mi nikiangalia sometimes hizi nukuu za Ellen G. White, alafu niangalie tukizisoma nukuu hizi tunaitwa offshoots. Unaona ukienda saa hizi nominal uende wasomee nukuu hii watakuasi na umesoma, ina maana kwamba hata hawavitaki hivi vitabu. Anaendelea kuambia hivi Ellen G. White, tunasoma katika 2SM 385 paragraph 1, anasema hivi: katika mzozo huu ulimwengu wote utahusika na wakati ni mfupi. Huu sio wakati wa kuficha rangi zetu. Kwa hivyo tusifiche rangi zetu wapendwa, tuwaonyeshe ulimwengu umoja ambaye shetani anaunda ni umoja bandia. Ile sera yake ya kuunganisha kundi, kuunganisha dhehebu, kuunganisha dini, kuunganisha serikali ikuwe mmoja ni kuiendekeza ajenda yake ili watu wakuwe kimoja, ili waangamize wakiwa kundi moja. Yaani anaunganisha makundi makundi ili ikuwe kundi moja. Sisi hatutakiwi kukua katika muungano huo. Tunatakiwa tukue watu tofauti, tusiwe kama wale wanaounganishwa na shetani katika kikabu kimoja. Hiyo ni 2SM 385 paragraph 1. Tunakwenda katika 2SM hiyo hiyo, tunateremka kidogo katika 25 paragraph ni ya kwanza. Tunakwenda katika kitabu cha 2SM 25.1 paragraph 1 inatuambia hivi: watu wetu wanahitaji kuelewa sababu ya imani uzoefu wa zamani. Inaendelea katika kitabu gani? Tunaambiwa kwamba watu wetu wanahitaji kuelewa sababu ya imani yetu na uzoefu wetu wa zamani. Inakurejelea katika kitabu gani katika Biblia? Yeremia 6:16. Simameni katika njia kuu, mkaulize mapito ya zamani, mkaende katika njia hiyo, lakini walisema hatutaki. Kwa hivyo watu wetu wanahitaji kuelewa sababu ya imani yetu na uzoefu wetu wa zamani. Inasikitisha sana kwamba wao inaonekana wanaweka imani yao isiyo na kikomo kwa watu ambao wanawakilisha nadharia zinazoelezea, yani zinazoelekea kung'oa uzoefu wetu wa zamani na kuondoa alama zetu za zamani. Nasikiliza hapa, anasema ya kwamba 2SM 25 paragraph 1. 2SM 25 paragraph 1. Inasikitisha sana kwamba wengi ambao inaonekana wanaweka imani yao isiyo na kikomo kwa watu ambao wanawakilisha nadharia zinazoelekea kung'oa uzoefu wetu wa zamani na kuondoa alama zetu za zamani. Niliwaambia nini? Tunakwenda kujifundisha namna chakula kinaibiwa kwa kanisa la Mwenyezi Mungu. Kundi limebaki njaa, hamna chakula, hakuna ukweli wa sasa, ukweli ambao tunaambia kwamba ni the sealing truth, ukweli wa kutia muhuri. Lakini sasa shetani ameiba ujumbe huo, na sasa watu wamebaki wakiwasikiliza. Maana na imani yao kwa watu ambao wanauondoa kwanza nini? Wanaondoa nini ya zamani, yani mapito yetu ya zamani, uzoefu wetu wa zamani. Anaendelea kusema wale ambao wanaweza kuongoza kwa urahisi na roho wa uongo wanaonyesha kwamba wamekuwa wakimfuata nahodha mwingine kwa muda mrefu. Yaani wanaozungumziwa hapa si wengine, ni Waadventista wa Sabato. Yaani ni Waadventista wa Sabato kabisa, kwa sababu anasema kwamba wanaondolewa mapito yao ya zamani na uzoefu yao ya zamani. Alafu hao wenye wamegeuziwa, hao Waadventista wa Sabato sasa, kumbe wamekuwa wakiendeshwa na nahodha asiyekuwa nahodha yule wa zamani, waligeuziwa mpaka na nahodha. Kwa hivyo nahodha, the captain ni mwingine anayeongoza meli, wanaosema kwamba tusitoke ndani ya meli hii. Umeenda kukaangalia kwanza nahodha ni nani? Umeenda kuangalia kwanza captain mwenye anaendesha hiyo meli ni nani? Umemguza akakuangalia ukajua ni nani huyo? Ni yule wa zamani ama mmegeuziwa, mmebadilishwa mkapewa mwingine? Si maneno yangu, umesikiliza? Nahodha ni mwingine. Narudia, wale ambao wanaweza kuongoza kwa urahisi na roho wa uongo wanaonyesha kwamba wamekuwa wakimfuata nahodha mwingine kwa muda mrefu. Wamekuwa wakimfuata nahodha mwingine kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana, kwamba hawatambui kwamba wanaacha imani au kwamba hawajengi juu ya msingi wa kweli. Yaani nukuu yenye power sana hii. Kumbe nahodha amegeuzwa tayari, watu wanafuata watu ambao wana nadharia zao, imani imegeuzwa, hawasimami katika imani ambayo ilikuwa imesimamia misingi yetu ya zamani, lakini watu hawatambui. Wanasema kwamba meli ndio hii, meli inaonekana ni kama inayumbayumba, lakini haitazama, lakini kumbe tayari nahodha ni mwingine. Akienda kuguza hivi akuangalie, utajua ni shetani mwenyewe ndiye anaendesha meli. Anasema hivi, tunahitaji kuwahimiza wote kuvaa miwani yao ya kiroho. Sijui kama tunaelewana hapa. Anasema kazi yetu kama wajumbe, watu wetu kama walimu, ni kuhimiza kundi wavae miwani ya kiroho. Vaeni miwani ya kiroho. Mwambie mwenzako vaa miwani ya kiroho.
Vaa miwani ya kiroho.
Mwambie mwenzako vaa miwani ya kiroho.
Vaa miwani ya kiroho.
Vaa miwani ya kiroho. Haya, tunahitaji kuhimiza wote kuvaa miwani ya kiroho, kupakwa mafuta ya macho ili waweze kuona wazi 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 na kutambua nguzo za ukweli wa zamani. Unaona?
Anaendelea kusema hivi, kisha ukishavaa miwani ya kiroho, anasema kisha watajua ya kwamba msingi wa Mungu umesimama thabiti ukiwa na muhuri juu. Bwana anajua wale ambao ni wake. Timotheo wa pili 2:19. Tunahitaji kufufua ushahidi wa zamani wa imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tunatakiwa kuvaa miwani ya kiroho. Tunatakiwa kupaka macho kujipaka mafuta kwa macho yetu tuweze kutazama, tuangalie. Maana ukifungua macho utaangalia anaendesha meli ni mwingine, anayepeleka watu kuamini kwamba wako salama. Kwanza ni watu ambao wameingizwa kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu na kuweka nadharia zao katika imani ya Waadventista wa Sabato. Mnaona? Mkipaka mafuta hii katika macho yenu, muvae miwani ya kiroho, mtaweza kutambua ya kwamba anayeendesha meli ni mwingine. Imani yetu imeweza kubadilishwa. Tunaendelea kupiga hatua, yaani tuna lay foundation, maana leo tutajifundisha mengi mengi kuhusiana na hao ndugu walioingizwa kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu, ili tusiwe na matumaini katika Kristo Yesu. Tunakwenda katika kitabu kingine kinaitwa 4T Testimonies Volume 4, Volume 4 210 paragraph ni ya 5. Inasema hivi, ni 4T 210 paragraph ni ya 5 kwa wale ambao wanaandika.
Ngoja. 40.
Testimonies for the Church
1
Volume 4 210 paragraph ni ya 5 dot 5 paragraph 5
210 paragraph 5.
210 paragraph 5. Nataka tuende pole pole, tusikuwe na mbio, maana tunataka tuelewe haya mambo, wale ambao wanaleta shida katika imani yetu. Tushikilie imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Inasema hivi katika kitabu hicho. Umerusha?
Ndio narusha online. Sawa.
Ukisharusha niambie. Asante, ubarikiwe. Inasema hivi, kazi kuu ya shetani iko katika makao makuu ya imani yetu. Yaani shetani anafanya operation, anafanya surgery katika imani yetu. Ushaona mtu ambaye anafanyia surgery imani yetu? Yaani imani yetu imesimama thabiti. Tumeambia katika nukuu iliyopita kwamba imani yetu imesimama thabiti, imara kwa Mwenyezi Mungu. Lakini shetani kumbe anakuja kufanya surgery kwa imani yetu, anakuja kukatakata imani yetu, anakuja kututenganisha na imani ambayo Mwenyezi Mungu alitupa. Anasema kazi kuu ya shetani iko katika makao makuu ya imani yetu. Yeye husababisha uchungu kwa kurubuni watu walio katika nyadhifa na uwajibikaji na kuwashawishi wasiwe waaminifu kwa amana zao kadhaa. Shetani analeta ajenda kwa watu kwamba si lazima mshikilie imani hii. Hata mkishikilia imani msiwe so much concerned about your faith. Msikuwe na watu ambao ni kama cult. Angalia, tazama, mnaitwa sect. Angalia, mnaitwa cult. Ni kwa sababu mnashikilia sana vitu ambavyo havistahili. Hiyo ni ajenda ya shetani. Anasema kwamba mnashikilia vitu kadhaa. Amana yenu ni si ya kushika kila kitu hivyo. Nyinyi angalieni wengine, kae, tafuteni pesa, tafuteni utajiri, tafuteni mali, mfurahi katika dunia. Unajua shetani anakuja katika sampuli hiyo, anakushawishi na vitu vya ulimwengu, maana hana vingine. Unajua zaidi ya vitu vya ulimwengu hii shetani hana vingine. Ama kuna kitu kingine shetani anamiliki isipokuwa mali, hana mbinguni ya kukupeleka, hana sehemu inaitwa paradise ya kukupeleka. Anakushawishi tu na vitu vya kuisha vya dunia hii, mali ya dunia hii.
ya raha ya muda. Kwa hivyo ni kazi yako kujipiga msasa, uchague kati ya pesa, utajiri, raha ya dunia na imani ya Mwenyezi Mungu. Uchaguzi ni wako. Anaingiza mashaka na wivu wake katika akili za wale ambao biashara yao ni kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Kumbe akiwa kazi yake ni kufanya sachari kwa imani yetu, anaangalia wale ambao wanasimamia ukweli, wale ambao wanasema hii msingi hatuitoki hapa, hii msingi yetu ambaye mama ya ukweli na hatutoki hapa. Shetani hujua kwamba kuna vita na wao. Katika nukuu hii, shetani anawaandama hao watu. That is why unasikia ukiwa unang'ang'ana na maisha yako, unapitia challenges mingi, unapitia shida mingi, magonjwa, shida, ukosefu wa pesa, hata kufungiwa nyumba, biashara kukufa, kufanya nini, unajiona ukiwa hata wengine wanajihesabu ni kama wamelaaniwa, lakini ujue ni kwa sababu umemchagua Mwenyezi Mungu ukamkataa shetani, ndiyo anakupiga vita. Ukumbuke venye alimpiga vita Job. Kuna kitu Job alikuwa amemkosea shetani? Kuna kitu alikuwa amemkosea? Aliona kwa sababu ni wivu. Tumesikia kwamba kumbe ni wivu inamfanya shetani aangalie, maana alipokuwa akihudhuria kikao pale pamoja na wana wa Mungu, akaulizwa unatoka wapi? Akasema anatoka kuzurura kote kote wapi? Duniani. Akaulizwa umeangalia mtumishi wangu nani? Kwanza mwaminifu. Kwa sababu ya uaminifu wa Job ndio ilimuingiza wivu shetani. Sasa kwa sababu ya uaminifu wa watu wa Mungu, ujue shetani anaingia bado kwa wivu. Yaani shetani ni yule yule juzi, leo, hata kesho, habadiliki. Anakuwa na wivu. Unaposema kwamba umeachana na ulimwengu, unaposema kwamba unajua kwamba anatumia nguvu zake zote kukuangusha. Si maneno yangu, ni maneno ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu Ellen G. White. Wakati Mungu anawajaribu na kuwadhibitisha wasaidizi hawa na kuwafanya wafae kwa nyadhifa zao, shetani anafanya kila awezao kuwadanganya na kuwashawishi, ili sio waangamizwe wenyewe, bali waweze kuwashawishi wengine kufanya makosa na kuumiza kazi kuu. Anatafuta kwa njia zote katika uwezo wake kutikiza ujasiri wa watu wa Mungu na sauti ya onyo na karibio ambayo kwayo Mungu anapanga kusafisha kanisa na kufanikisha kusudi lake. Hiyo ni kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kujaribu kuvurukuta, anajaribu kuiba kile ambacho kinasaidia watu wa Mungu na wale ambao ni waaminifu, anajaribu kadri iwezavyo. Na unajua kwamba akiwezwa anaangamiza, anatumia lazima, anatumia lazima. Ndio unasikia kwamba wale ambao watakataa kusujudia sanamu ya mnyama ama kutiwa chapa ama hata kupokea chapa katika kipaji cha uso yao ama katika mkono wao wa kuume, anatumia nguvu kuwaua. Yaani atatumia sasa kifua. Kwa nini hao wamekataa? Atatumia serikali kuangamiza hawa watu. Tunakwenda kwa nukuu ya mwisho, alafu tuingie kwenye somo sasa. Katika kitabu cha 1MR 1MR 228 228, paragraph ni ya pili, Manuscript Releases volume 1 228, paragraph ni ya pili, inasema hivi
228
228 paragraph 1. Ukimaliza uniambie tuweze kuenda sambamba na paragraph 2.
paragraph 1 number 2.
Paragraph ni ya pili, paragraph 2. Umefika eh?
God's purpose.
Yes. Sasa sikilize kile ambacho nabii wa Mwenyezi Mungu analionya kanisa lake. Anasema hivi, nabii anasema kusudi la Mungu katika kutoa ujumbe wa malaika yule watatu kwa ulimwengu ni kuwaandaa watu kusimama waaminifu kwake wakati wa hukumu ya upelelezi. Hili ndilo kusudi ambayo tunaanza kwa kudumisha nyumba zetu za uchapaji shule zetu, sanitarium zetu, mikahawa ya usafi, nyumba ya matibabu na viwanda vya chakula. Hili ndilo kusudi letu katika kuendeleza kila njia ya kufanikisha kazi yetu. Ametaja mambo mangapi hapo? Ametaja mambo mangapi? Publishing houses zikuwe ni zetu. Alafu anasema our schools, pia katika shule zetu, our sanitariums, hata katika mahospitali zetu, hygienic restaurants, hata katika mikahawa ya Waadventista wa Sabato, treatment rooms and food factories. Yani hiyo kwanza ndio key section ambaye shetani anapitia kwa chakula, kwa shule. Yani hizi ndizo vitu ambazo shetani anazipitia. Kwanza shule ashateka, kwanza mikahawa. Saa hii hata kwanza tuko na restaurant ya Mwadventista wa Sabato. Processing food tuko na, isipokuwa wale ambao wameamua kuembrace country living na ya ukweli, wajikuzie chakula chao. Uangalie siku hizi wametoa mbegu ingine yenye ukipanda hautapanda tena, huwezi panda mbegu yake. Ukishapanda imekwisha, inabidi tena urudi kwao ununue ndio uweze kupanda. Lakini mpango ya Mwenyezi Mungu ni chakula kikuwe na mbegu, ili wakati unakula unapanda zingine itokane na matunda ambayo yamefanya nini, yamekwisha kupita. Ukishakula unabakisha mbegu, unapanda mbegu zinajiendelea zenyewe. Lakini sasa Mrumi anakubadilishia, anakupatia mbegu ambazo unapanda na hauripandi tena. No replanting. Ukishapanda ni hivyo. Sasa anaguzia hayo mambo ambayo anajua akipitia hapo atakuwa amemkamata hata Mwadventista Msabato. Sasa tunatakiwa kuangalia sana. Tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa kuangalia sana. Tunatakiwa kuangalia sana sana. Sasa katika kitabu cha Pambano Kuu, sasa tuende kitabu hiki cha Pambano Kuu page 234 kwa Kiingereza. Tunaangalia Jesuits, tunaangalia ndugu za uongo walioingizwa. 234 ama 198 kwa Pambano Kuu yenyewe. 234 paragraph 1. 234 GC 234 paragraph ni ya kwanza. Kama utarusha kwa mtandao itakuwa ni vizuri pia.
234.
234 paragraph 1
Niweke ndio tuone pamoja.
ama 235 paragraph 1.
Niambie.
Either. Hapo. Hapa. Hapa.
Hiyo si ya juu.
235, hii ya chini. Ni paragraph 2. Ni 235 paragraph 1, si ndio? Ama ni 234 paragraph 2, I think.
Umesema 234.
Ni hiyo hiyo throughout Christendom. Hapo inasema hivi. Katika nchi zote za Kristo Uprotestanti ulivamiwa na maadui hao wa kutisha. Ushahidi wa kwanza wa matengenezo ulipita. Yaani ushahidi wa kwanza wa matengenezo unazungumziwa hapa.
Nafikiri mwalimu ukianza 1 itatiririka vizuri.
Nikianza 1? Sawa. Vizuri. Inasema, wacha tuanze 1. Inasema wakati huo kazi ya matengenezo ilizungukwa na hatari kubwa. Laana ya upapa ilinguruma kwa kutia kishindo dhidi ya Geneva na mataifa makubwa yenye nguvu ya kutisha kuiangamiza. Ni kwa namna gani mji huu mdogo ungeweza kukataa kusalimu amri kwa utawala wenye nguvu ambao mara nyingi sana ulilazimisha wafalme na watawala kusalimu amri? Ungeweza kusimama namna gani kupambana na majeshi ya washahidi wakuu wa ulimwengu? Hiyo ni swali ambaye imeulizwa. Anasema katika nchi zote za Kikristo Uprotestanti ulivamiwa na maadui wa kutisha. Ushahidi wa kwanza wa matengenezo ulipita. Rumi ilikusanya majeshi mapya. Yaani wakati matengenezo waliamua kubaki na ukweli wa Mwenyezi Mungu. Rumi wakaangalia kuna watu ambao wamekataa, wanajiita Waprotestanti. Sasa akaona ili niweze kufanikiwa, Lazima nitengeneze wanajeshi watakaonisaidia. Tumeangalia katika nukuu ile ya kwamba COL 45 inasema kwamba aje shetani akona wasaidizi. Shetani akabuni tena jobo la majesuit ambao watamsaidia kuharibu na kuiangamiza Uprotestanti katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Yaani ni masikitiko sana. Yaani imani hii imekuwa ikipigwa vita kweli kweli na inaendelea kupigwa vita. Ushahidi wa kwanza wa matengenezo ulipita, Rumi ulikusanya majeshi mapya ikitarajia kukamilisha uangamizi wake. Kazi ya hao wanajeshi wanaotengenezwa ni kutekeleza uangamizaji wa Uprotestanti. Kipindi hiki utaratibu wa Jesuits, Order of Jesuits, ulikuwa umeanzishwa. Walikuwa wakatili sana na mafedhuli wenye uwezo wa kuzidi mashujaa wote wa Kikatoliki, wakiwa wamejitenga na mafungamano yote ya kidunia na mivuto ya wanadamu, wakiwa wamekufa kabisa katika madai ya upendo wa asili. Sababu ya dhamiri zote vilinyamazishwa kabisa, yaani dhamiri ya sababu na dhamiri vyote yote, yaani uhuru wa dhamiri ilinyamazishwa kabisa, na ukweli imenyamazishwa. Yaani wale kundi ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amebaki tu ya kujiona hakuna watu katika dunia. Yaani nataka uangalie, Mungu akaona kuna watu watakaoendelea kupeleka ujumbe wake mbele. Ukumbuke Wayahudi walipokataa kukubali ukweli, walipokataa kukubali ukweli wa sasa, Mungu aliona achague watu wengine, alichagua watu wengine waiendeleze. Na ndio unaona Yesu alipokuwa Wayahudi, maana aliona mlango wa rehema kwa Wayahudi unakwenda kufungwa, na kwa sababu unakwenda kufungwa, akaona ni lazima ambie watu ambao wamebaki tu, yani wamebaki watu wa jina tu, Waisraeli wa jina, watu ambao Mwenyezi Mungu alikuwa anawatumainia, lakini waliukataa ujumbe. Kwa hivyo wakabaki hawana ujumbe. Kundi lingine likatafutwa. Kundi gani lilitafutwa? Mungu akachagua watu wengine. Yesu akaenda na wanafunzi wake, alichagua wabeba nuru wengine, na ndio akawamwagia Roho Mtakatifu, na ndio akapeleka kazi yenye wale walikataa kupeleka. Sijui kama unaona ukaribu ya mambo ya zamani na ya wakati huu. Wayahudi walikataa kukaa katika neno la Mwenyezi Mungu. Yesu akawaambia kwamba nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Kwa hivyo wengine wakachaguliwa. Kristo akachagua wanafunzi wake, kanisa lingine, akaanzisha shirika lingine lake sasa, akawamwagia Roho wake, na ndio alipeleka kazi yake mbele. Mambo ya Wayahudi wakabaki wakiwa ni Wayahudi wa jina, walibaki ikiwa ni nominal Israelites, wakabaki tu ni Israeli wa jina peke yake. Kwa hivyo pia katika kipindi chetu tunapata waliokabidhiwa nuru wakati wa ufufuaji wa Sabato, wakati wa ufufuaji wa ukweli ambaye shetani alikuwa ameikanyagia chini kwa muda mrefu zaidi ya miaka 1000. Wakati walifufua, walianza wakiwa honest, kisha tena vita ikapigwa kwao, shetani akawaangamiza, akawanyang'anya ujumbe. Waadventista sasa wakabaki tena kama Israeli wa zamani, wakabaki kwamba ni Waadventista wa Sabato wa jina, yaani hawana ujumbe, yaani wajumbe wasiokuwa na nini, wasiokuwa na ujumbe, yaani wamebaki kama wakati Kristo aliwaambia nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Sasa majesuit wakatengenezwa, wakapelekwa kwanza Marekani, wakaendelea kusambaa Marekani, yani wakaingia katika nyadhifa mbalimbali za government, wakati wa WHO, wakati wa UN, yani wako katika kila kitengo, wako katika mashule, katika mahospitali, wako katika maserikali, hao wanaleta ushauri kwa wafalme wa kidunia. Hao ni majesuit. Sasa ningependa tuweze kukaa makini, tuangalie sasa namna Shetani kupitia kwa wasaidizi wake alikuja tushaangalia tayari ujumbe, si wenyewe wamesema kwamba hawana ujumbe wa malaika watatu, na tumeangalia msingi yetu kwanza umejengwa kwa ujumbe wa malaika watatu ikihusiana na sanctuary, na hao wamekataa, wamesema sisi hatutahubiri hayo, maana inaleta uadui kati yetu, yani wanatafuta amani. Sasa kwa sababu hiyo nataka sasa tuweze kuangalia jinsi ambavyo shetani amekuwa akifanya kazi ya kubadilisha sasa imani ya Waadventista wa Sabato ambao wamebaki kule wanaoongozwa katika General Conference, na ambao tumeangalia kwa mitandao, tumeangalia wenyewe ni mandugu zetu tunaokaa pamoja nao, wanakuamilia kule wakisema kwamba ilisemekana tusitoke meli, ingawaje na yumba yumba, lakini ifanye nini? Haizami. Sasa tunauliza, wameangalia, yani mumeangalia nahodha, mumemguzaguza, mkaangalia ni yule yule, mkaangalia ni Mwenyezi Mungu ndiye ameshikilia. Are you sure? Unatakiwa kuangalia. Sasa nataka tuangalie katika 1962, maana kutoka 1957 tuliangalia Diop. Kwanza sijui kama utacheza hiyo ya Diop alafu tuweze kuingia hapo. Hebu cheza ya Diop alafu tuangalie, maana tumeangalia pale, tumeambiwa hatutakiwi kukuwa na muungano na wale wanaofanya nini, wanaofanya ibada ya siku ya kwanza ya juma, ambaye ni siku ambayo mnyama mwenyewe alifanya nini, aliweza kuichagua. Tukaambia hatutakiwi kuwa na maelewano kati yao na sisi, lakini sasa kuna hao waliotumwa ndugu zetu wa asili. Sasa hao ni mandugu zetu kwa sababu wako na sisi, lakini kumbe ni ndugu wa uongo na wameingia kwetu kutupeleleza, na ndio wanasema kwamba lazima tutoe utofauti yetu. Yaani hii ujumbe wa malaika watatu inaleta uadui, haileti urafiki, badala yake inatia watu wa Mungu na ulimwengu, na hatutakiwi kuwa tofauti na ulimwengu. Lakini kumbe tunaambiwa katika neno la Mwenyezi Mungu, wale ambao Mungu amewachagua lazima wakuwe peculiar, lazima kukuwe na tofauti kati ya ulimwengu na kanisa lake, ulimwengu na kundi lake. Lakini sasa hao watu ambao tuliwajua zamani ya kwamba hao ni mbwa mwitu ambao wanakuja kuzungumza kati yetu, tutaangalia ni kwa namna gani kanisa letu ambalo tulitoka wamekuwa wakifanya kazi ili kupendua imani yetu moja baada ya nyingine. Hebu iweke kama itakuwa tayari tuweze kuingia, alafu tuweze kuangalia. Katika 1962 to 1965 kuna kitu ilifanyika pale Vatican, na kuna mjumbe kutoka kwa Waadventista wa Sabato aliweza kuhudhuria kule, na kwa sababu alihudhuria kule alienda kuuza imani yetu kwa Wakatoliki. Yaani Vatican imepokea watu wetu. Yaani unaona jinsi ambavyo shetani amechunga, yani kuchunga, sieving, amesieve kabisa wa Sabato, amesieve kabisa. Yaani waliobaki ambayo sasa wanaitwa offshoots ndio wamemama katika platform ambayo hawafanyi chochote isipokuwa ni kupeleka ujumbe hii ambayo mandugu zetu wamesema kwamba inaleta uadui kati yao na ulimwengu. Kwa hivyo wao wako kufuata urafiki, hawako kufuata ujumbe. Tukitafuta urafiki au yani urafiki ambaye hata tunatafuta katika ulimwengu, ujua kwamba utasalitiwa. Kwanza ni kina nani anasaliti? Si ni wale wa karibu, wale ambao tunawaita ndugu zetu, wale tunawaita marafiki zetu. Sasa hawa wanatafuta urafiki na watu na watasalitiwa na wale ambao ni mandugu zao. Hebu weka ama imekataa?
Inaendelea kuseti.
Haya, sasa wakati inaendelea kusetiwa, nataka tuangalie kuna kitu iliweza kufanyika wakati wa 1962 na nawarudisha sasa nyuma 1962 to 1965. Anasema kuna kitu ilikuwa inaitwa Vatican Second Vatican Council. Inasema the aim of Second Vatican Council, yani iliyofanyika 1962 to 1965, was to initiate a spiritual, pastoral and practical renewal of Roman Catholic Church Encapsulated by the term aggiornamento or bringing up to date, covered by Pope John wa 23. Pope John 23 ndio alikuwa anakalia wakati huo, ndio alikuwa Pope, alikuwa anatawala wakati huo. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo huyu Pope John alikuwa anatawala, yani Pope John 23 wakati huo ndio alikuwa katika uongozi kama huyu ambaye yako, ambaye the current ni Pope Leo ambaye yako. Kwa hivyo wakati huo ndio alikuwa anakaa, na ndio akasema it aimed to make the church more effective in engaging with the modern world, foster Christian unity. Kwa hivyo alianza kutafuta urafiki ama umoja na makanisa ambayo wanajiita Waprotestanti. Ukumbuka wakati Luther alitoka katika Ukatoliki, iliweza kutetemesha sana imani ya Kikatoliki, na imani ya Kikatoliki ikakuwa na injury kidogo, ambaye ilituma majesuit watengenezwe ili warejeshe tena wale ambao wanasema hatutaki imani ya Katoliki, maana haifuatani na utaratibu wa Biblia. Kwa hivyo wamekuwa wakitafuta kuleta unity kati ya mataifa wanaokataa upapa ili waweze kurudia tena kuunga mkono upapa. Fostering Christian unity and deepens the spiritual lives of Catholics. Kwa hivyo mnapokubali ajenda ya Wakatoliki, hata ikuwe nyinyi ni wana matengenezo, mjua kwamba nyinyi ni Wakatoliki. Sinapendeza hivyo? Inapendeza hivyo, si ndio? Yaani ikuwe kwamba nyinyi ni Wasabato wana matengenezo, mkubaliana na ajenda ya Warumi, mnakuwa Catholics. Sinapendeza? Haipendezi hata kidogo. Kwa hivyo Katoliki wanajaribu kuleta watu wakuwe kitu kimoja, alafu iwaangamize. Ujue kwamba anayeabudiwa kule si mwingine isipokuwa ni Ibilisi. Ujue aliye nyuma ya Pope, maana Pope mwenye tunamjua, kuna yule ambaye anaitwa Black Pope, yule ambaye sasa ndio kusema anatoa information kwa shetani mwenyewe. Shetani anamnong'onezea kila usiku akimwambia fanya hivi, fanya hivi. Akifanya hivyo anakuja kwa huyu ambaye anavaa white. So kuna huyu wa white, huyu ambaye kila mtu anajua, huyu Pope Leo. Sasa huyu ndiye anakuja akiwasilisha kile ambacho shetani amemwambia Black Pope, ndiye anakuja kumwambia huyu. Ndio sasa majesuit, ndio majesuit wanatekeleza katika makanisa, katika mahospitali, katika nyadhifa mbalimbali katika dunia zetu, na hata hapa Nakuru wapo. Hapa jiji la Nakuru wako wengi, majesuits wako wengi sana, na niliwaambia mkae macho sana, maana mnatakiwa kuangalia hata magari. Mshaangalia, niliangalia gari fulani imewekwa logo hiyo ya Jesuits kabisa hivi, na mimi nikashindwa sasa. Na unajua ni watu ambao wanafanya USAID, wanafanya Red Cross, yani ni watu ambao unashindwa, ni watu wenye wako karibu na watu. Hebu ichezeshe utusikilize. Ni ya dakika kadhaa, lakini tutapeleka hapo kwa sababu tutarudi kwa somo.
People, not knowing their contribution.
Not knowing their contribution.
Huyu ni Ganoune Diop.
Religious liberty. So this is why we cannot slander Catholics just to say, oh no, they are not, they are against. Yeah, historically, because of the Inquisition and so forth was terrible. And the Catholics were not a model, but that changed in 1965 with the document Dignitatis Humanae, for example.
Haikuwa hiyo, ni ile ingine.
A beautiful text, by the way, on
Ile ingine
Si
religious freedom.
Line in.
ni ile ingine bado tu ina mean the same, lakini ile ingine anasema kwamba during 1957 anasema kwamba kanisa la Katoliki sasa ilikuja kubadilika na haifanyi kama ilivyokuwa inafanya zamani. Kwa hivyo wamekuwa watu wazuri, na tuliangalia kwamba wakati wa Sabato iliyopita tuliangalia kwamba Rome never do what will never change. Niliwaambia kwamba Rumi haibadili.
Ni ya Diop unataka ile ya kwanza.
Adiop hiyo ile ya kwanza, hiyo ya kwanza ndio nataka.
The Seventh-day Adventist Church attended a meeting since 1957.
Wamekuwa wakienda hiyo meeting since 1957.
1957. I was not even there, right? So the meeting is called Conference of General Secretaries of Christian World Communions. Okay?
Why did the Adventists, and actually I had a slide I wanted to show, but I cannot show my PowerPoint. So they have several lists. A list that is attend a meeting, meaning since 1957, considered genuinely Christians. 1957. The Seventh-day Adventists, I was not even attending there, right? So the meeting is called Conference of General Secretaries of Christian World Communions. Okay? Why did the Adventists, and actually I had a slide I wanted to show, but I cannot show my PowerPoint. So they have several lists. A list that is called Christian World Communions, meaning churches that are considered genuinely Christians. On that list, we have Seventh-day Adventists, General Conference of Seventh-day Adventists. And on the section 9, because I remember clearly, I presented it several times, you have churches that they call with heterodox Christology, meaning they have now something fascinating. They Jehovah's Witnesses, this is. And on that list is the Latter-day Saints, Mormons, Church of Scientology, Jehovah's Witnesses, and few other things. Now, Adventists have been diligent since Bert Beach and after John Glass and myself now to make sure that we will be kept on that list with genuine Christians. That's part of our work. Now, something fascinating, they asked me to be the secretary. So what is the role of the secretary? I organize one meeting a year where these leaders gather. Every denomination present on their own terms who they are, what they do, and why. I've been doing that now for over 10 years. Because of these things, then they develop confidence. They're going to meet in Accra, Ghana, soon. These world leaders, we're talking about Baptists, Methodists, Catholics, Orthodox, and you name it. And they asked me to write the content of John 17, a Seventh-day Adventist. Why? Because when we mingle, then they get to know who we are. And they start developing confidence and trust, et cetera, et cetera, et cetera. Now, I don't explain this everywhere so that people look what I'm doing. That's nothing to do with that. Okay? But it can be helpful to be prudent. Okay, first of all, when we talk about ecumenism, let me first shock you.
Sure.
And then after that, we Adventists should be the most ecumenical people in the whole wide world.
Nasema wacha niwashock.
Okay.
Why do I say that? Do we not say we have an everlasting gospel to preach to the whole world? That's oikumene.
Hiyo ni ecumenism. Anasema kwamba tuko na kibarua ambayo tunatakiwa kuhubiri kwa ulimwengu ambaye ndiye ecumenism. Sasa
The big difference between our ecumenism, well, before I say that, every good thing has its counterfeit. Trinity, counterfeit Trinity. Right? Christ, Antichrist, counterfeit Christ. The Holy Spirit, counterfeit. Church, counterfeit. And I could continue on and on and on. Ecumenism is exactly the same. If ecumenism means fusion of churches, we say no way. If ecumenism means the gathering of churches under a human leader, whether the Pope, the Patriarch, or whoever, that's counterfeit.
Okay.
But real ecumenism is ecumenism under Christ.
Amen.
And that is the one that we promote.
Amen.
Ni Yesu gani huyo? Ni Yesu gani huyo Diop anasema? Ecumenism in Christ ni nani huyo? Unaona mahali wanapatanaga na wenzao.
And with the message. But sometimes people are afraid of words, and we appear sometimes antiquated in the world. Even ecumenical patriarchate. It's not a bad word for them. Ecumenical councils of the churches. It's not a bad word, even though we don't adhere to all the creeds that were developed throughout the centuries. So we should be careful also to not to appear people who are so backward and who don't understand anything, who live a total different bubble of what ecumenism is not bad in itself. What's bad is to compromise bad ecumenism, ecumenism under any other leadership but Christ. That's what we bring to the table. So this is why I wanted to add this, so because, you know, sometimes I go to places, oh, you are in ecumenism. I say, yes, I am. I mean, on purpose, because I know this is confusing, but precisely for the purpose of saying, but what do you mean by ecumenism? And then we realize ecumenism for these people means apostasy. Of course, we reject that. Apostasy, seriously? We promote Christ and Christ alone. And that's one of the principles of the Reformation.
Hiyo kwanza ndio wimbo wa ecumenism. Wenyewe sasa. Sasa hapo. Asante. Umeangalia, wamesema tunatakiwa kuwa tunahubiri ecumenism. Umesema aje?
Nauliza huyu Agano ndio siku moja ashawahi kuja kwa podium aonyeshe Wasabato faida yenye ameleta kwa community. Ikiwa kwa mfano mtu uko na biashara umeleta stock, lazima uwe uonyeshe kwamba nilienda nikanunua hii, sasa nimeuza, faida ndio hii. Ashawahi leta kanisa hata moja yenye imebadilisha ikabadilishwa kutoka Jumapili ikakuja Jumapili wakawa Wasabato, ama ni kutuambia tu ni vizuri kuwa kwa community?
Na akasema tukikutana katika ecumenism wanapata kujua sisi ni kina nani. Sasa wakijua sasa au ni kina nani, kuna kitu yenye inawaletea faida wale ama inawaletea faida wa Sabato, wanatakiwa kujiuliza sana. Hiyo ni swali mzuri by the way. Sasa wamesema ya kwamba ujumbe ambaye tunatakiwa sasa kuproclaim ni ecumenism, ambaye sisi tunasema kwamba sisi hatuwezi jiunganisha na nini? Na waasi, hatuwezi jiunganisha na makafiri wale ambao wanakataa ukweli. Ikiwa basi imebadilika, niliuliza wakati uliopita, ikiwa Katoliki wamechange, je, wamekuwa Wasabato? Wameachana na sabato ya mnyama, wamekuwa sasa katika sabato ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa walibadilika, je, wameacha kuomba kwa Maria? Wameacha. Ikiwa basi wamebadilika, wameacha kubatiza watoto wadogo ambaye ni haramu. Ikiwa basi wamebadilika kama wanavyodai, sasa au wameacha kuomba kwa mizimu, kuomba kwa wale ambao walikufa zamani, kwa watakatifu wao ambao wanasema walibadilika. Walibadilika hata watu kuconfess their sins kwa Pope, waliacha, waliachana na utatu, wamebadilika. Hawajabadilika na hawatabadilika kamwe. Sasa tuliangalia kuna ile Vatican, Second Vatican Council ambayo ilifanyika 1962 na 1965. Sikiliza, wakati ilifika 1960, angalia yo nataka usikilize katika Vatican II wakati wa 1965 nini kilifanyika? Wakati wa 1965 baada ya huo mkutano iliyofanyika ya Vatican II 1962, anasema mazungumzo na kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato yalianza. Sasa Waadventista wa Sabato walianza kuingia katika meeting za Catholic. Wakati kunaitanwa pia hao wanatumwa. Kwanza huyu ndiye anatumwa tumwa, ndio alikuwa mstari wa mbele kabisa kutumwa. Anasema soma katika kitabu kilichoandikwa na World Council of Churches, yani WCC, mwaka wa 1973, inaitwa So Much in Common. Enda utafute hiyo kitabu online, inaitwa So Much in Common, ukurasa wa 98 na 101 mpaka 101. Wameeleza jinsi ya mazungumzo ya SDA ilivyofanyika kwa sababu ya kuanzia mwaka wa 1957 SDA ilikuwa ikihudhuria kama observer tu, yaani walikuwa wanahudhuria wakati wa nyuma, vile umesikia 1957, si Ganundi Yoba ameguzia hapa akasema walianza kuhudhuria since 1957. Ni ukweli walikuwa wanahudhuria, lakini kuanzia hapo mpaka 1962 walikuwa wanahudhuria kama observer, yani walikuwa wanakaribishwa. Yani ukikaribishwa mahali unaenda kama mgeni, unaenda unanyama. Alikuwa anaenda tu kunyamaza, lakini kuanzia 1962 sasa ndio anaanza kupelekwa ndani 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 mpaka anaanza kupewa agenda kabisa ya kuipeleka. Tunakwenda sasa wakati wa 1976, 1976 General President wa Seventh Day Adventist wakati huo alikuwa ni Neil C. Wilson ambaye ndio babake Ted Wilson ambaye alistaafu akampatia huyu ambaye yako anaitwa Elton Kohler, si ndio? Sasa huyu Neil C. Wilson nataka uangalie kile ambacho kiliweza kufanyika wakati huo 1976 hapa, si 1981 bado. Wakati wa 1981 sasa ndio alianza 1980 1981 ndio alitangaza akasema, sasa sisi tumeadopt the Trinity doctrine into Seventh Day Adventist. Yani wameleta sasa utatu ndani ya nini? Waadventista wa Sabato. Hapa ni 1976 ujue. Nataka usikilize kitu ambacho huyu Neil C. Wilson ambaye ni Jesuit mkuu kabisa anasema. Neil C. Wilson katika mwaka wa 1976 alisema maneno haya: "Although it is true that the Seventh Day Adventist Church took a distinctly anti-Roman Catholic viewpoint, that attitude of the Catholics' part was nothing more than a manifestation of widespread anti-popery among conservative Protestant denominations, and which has now been assigned to the historical trash heap so far as SDA is concerned." Sasa anasema kwamba vile SDA wamekuwa wakikaa kama watu ambao wanapinga mamlaka ya upapa na ufundishaji yao ya uongo. Amesema kwamba sasa tumeacha kuwashambulia kwa sababu tunaendelea kutengeneza uwiano kati yetu. Kwa hivyo madai ya kwamba Katoliki sasa wamegeuza kwanza Jumapili ambaye ndio Sabato ambayo waliitunga wenyewe na mambo mengine ambayo walibadilisha. Anasema kwamba sasa hatuwa accuse hiyo, sasa tumechukua na tumerusha kwenye pini ya takataka. Huyu ni Neil C. Wilson anasema kwamba wamerusha, wameacha hiyo. Kwa hivyo hawapigi upapa tena, hawa expose tena ubaya ambayo upapa inaleta katika imani ya Waadventista wa Sabato. Sasa sikiliza sasa, hapo ilikuwa 1976. Tuende 1977 tuangalie. Kuna huyu ambaye alikuwa anafanya kazi ya Diop wakati huo, anasema mnamo Mei, ilikuwa Mei 1977, huyu ambaye anaitwa Dr. Bart Beverly Beach ama BB Beach, ndio najua kwamba ikisema BB Beach mnamjua, aliyewakilisha kanisa la Waadventista wa Sabato kama katibu wa baraza la mahusiano, yani Council of Interchurch Relations. Sasa huyu ni BB Beach, alitumwa na Seventh Day Adventist Church 1977, akahudhuria kule kwa WCC. Akasema aje? Alitoa medali iliyofunikwa kwa dhahabu kwa Papa Paul huko Vatican. Yaani Waadventista wa Sabato baada ya kuomba msamaha kwa Warumi sasa Wakaenda as far as kutoa zawadi kwa upapa. Sasa wanatoa zawadi, by the way niwaulize, alikuwa anatoa hiyo zawadi kwa sababu gani? Kwanza Robert, hebu nisaidie kwanza, inaitwa medallion gifted to Pope by BB Beach. Tuangalie itapatikana, najua iko kwa mtandao. Na wauliza swali, anayetunukiwa si ina maana kwamba kuna jambo amefanya? Sasa huyu ambaye ni msabato anamtunuku mnyama, alikuwa amefanya kazi gani? Anamzawadisha nini? Kwa nini? Ni kazi gani papa amefanya ndio akazawadiwa? Anasema alitoa medali huko Vatican. Medali hiyo iliashiria urafiki na ilitolewa pamoja na kitabu kinachoelezewa imani ya Waadventista wa Sabato ili kukuza mazungumzo. Sasa wakati walidiscard fundamental principles wakatengeneza fundamental beliefs. Sasa huyu BB Beach akachukua hii yenye walitengeneza akamwonyesha pamoja na kumpatia medali papa kwamba sasa unaona hata sisi imani yetu imefanana na yenu. Sasa imani katika fundamental beliefs number 2 inaongelea nini? Number 2 inaongelea nini? Wana matengenezo. Kwani hamsomagi vitabu hivyo? Number 2 inasoma nini? Katika fundamental beliefs inasoma nini? Ni ya pili. Hey, wana matengenezo jamani, inasoma Trinity. Ni mafundisho ya Trinity. Kwa hivyo waliwasilisha ikiwa na Trinity ndani, kumaanisha kwamba wameunganisha na nini? Wameunganika na upapa. Sasa kuna medali, kuna medallion. Hebu search the medallion gifted to Pope by BB Beach.
Ndio.
Nataka hiyo picha yenyewe. Kuna medallion yenyewe. Ndio hii, this one. Hiyo. Hiyo ni medallion ambaye waliwasilisha. Nataka uangalie. Nataka tuchambue katika dakika hizi zimebakia kidogo hii medallion ambaye BB Beach aliwasilisha kwa upapa. Imekataa. The medallion iko na maandishi mbele na nyuma. Juzi tuliangalia, walisema kwamba tunatakiwa ku observe siku gani na gani katika siku ambazo Mungu alitenga. Yeah? Hati gani? Saturday na sasa tuchague gani kati ya Saturday na Sunday? Kama wanasema tujue namna ya kuitunza hizi siku mbili. Ndio hiyo, asante. Kwanza umezoom vizuri sana. Hii ni medallion ambaye BB Beach aliwasilisha kama zawadi, kama tunuku kwa Pope John, Pope John Paul, na akawasilisha. Sasa nataka tuangalie. Hii ni face ya kwanza. Ukiangalia unaona nini? Mimi hata sitaki kusema. Ni nini hiyo? Unaona? Mnaona nini?
Na mwikulu pamoja.
Kwa hii ya kwanza, achana na hii kwanza. Tunaongelea hii kwanza.
Naona the Seventh Day Adventist Church,
Aha.
sanamu ya Kristo,
Wanaonyesha sanamu ya,
Kristo.
wanasema ni Yesu, si ndio? Si wanadai huyu ni Yesu. Sasa niwaulize, huyu ni Yesu gani? Tunaangalia amekanyaga nini? Tunaona amekanyaga mlima na tunaona kuna mawingu, kuna malaika huku. Sasa hapa amekanyaga mlima. Sasa nawauliza, huyu ni Yesu gani huyu ambaye anakanyaga mlima? Wakati wa ujio wa Yesu mara ya pili, anakuja kukanyaga dunia ama anatungojea hewani? Hebu soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:15. Soma mbio mbio, yule ambaye ako na Biblia karibu hapo. Hey, chap chap mungekuwa mmefika. Sasa huyo labda ni yule Yesu bandia ambaye anakuja, na hao ni Wasabato sasa wametengeneza hiki kitu. Sanamu kabisa. Hii ni sanamu.
Sana soma. Nani hamjapata jamani? Kwani hamna Biblia wana matengenezo jamani? Nani amepata? Soma.
Wathesalonike wa kwanza 4:15 inasema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Ndio. Sema. Maliza.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na malaika na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu hata kuja kukanyaga dunia. Na tuliangalia wakati wa kutenda kazi kwa majini, sasa mizimu, spiritualism, kuna yule ambaye atakuja kuimitate Yesu na huyo atashuka mpaka dunia hivi. Kwa hivyo tukiona mwenye ameshuka pamoja na mwaliko wa malaika, hata akuwe na nguvu gani, lakini anakuja kudunda, adundishe miguu yake katika dunia, tunajua kwamba hakika huyo ni Yesu bandia. Sasa hapa nafikiri ya kwamba inaonekana vizuri. Tunaangalia hapa ameandika amri ya kwanza mpaka ya nne na akasema remember the Sabbath day to keep it. Anasema remember Sabbath day to keep it holy. Sasa nauliza hapa sasa inaongelewa gani? Maana hata haja specify ni gani. Sasa Sabato ambaye wanajua, si tuliangalia wakati wa last time walikiri kwa midomo yao kwamba tunatakiwa kutunza Jumamosi na Jumapili kama siku takatifu. Sasa hiyo yenye Biblia aliwasilisha gani? Haya, angalia katika wangu wa kuume, tunaangalia ya kwamba kuna nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni msalaba. Sasa nauliza kwa Wasabato tunakuwa na misalaba? Hii kwanza ni kitu ambacho majesuit wakiuteka kanisa, ina maana kwamba waliwasilisha kwamba yes we are in. Tumepokea msalaba wetu na tumerudisha, na akapeana vizuri na akaonyesha kuna kitabu kimefunguliwa, nafikiri wanasema ni Biblia. Lakini sasa ujue ya kwamba sisi hatuna nini? Hatuna misalaba. Kwa sababu gani? Twende kitabu cha Pambano Kuu, alafu tuweze kuomba, tuweze kuingia katika awamu nyingine. Twende katika page 470. Page 470. Page 400 and katika Pambano Kuu mbio mbio, alafu tuweze kuingia katika mambo mengine. 5. Umefika page 470. Yule ambaye amepata hapo asome mbio mbio. Hamjapata? Ama tukuja tusome wakati ujao. Juu unaona masaa ndo haya, si haiko upande wetu. Wacha tukuje tusome wakati tunaona ni saa 5:05. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu mwema, tunasema asante masaa haya. Umeweza kutufunulia mambo mengi ambayo majasusi wa Kikatoliki wanaendelea kufanya. Tunaangalia wameshikilia nyadhifa za juu, wameshikilia uongozi katika kanisa ambalo ulikuwa umechagua, lakini wameukataa ukweli. Sisi tumetoka ili tuweze kuendeleza ujumbe wa malaika watatu ambao wameukataa wao. Tunakuomba utusaidie tunapoendelea kuhubiri ujumbe huu. Tunajua kwamba ujumbe huu haina urafiki, haileti urafiki kati yetu na dunia pamoja na dini zote, lakini tunajua kwamba lazima tuhubiri hata kwa kifo. Tunasema ni asante tunapoendelea kutufundisha maneno haya, zidi kutufunulia mambo kama haya tunapoendelea. Saidia watu wote ambao wameweza kufikiwa na ujumbe huu waweze kufanya mageuzi, wale ambao wameukatalilia mfumo ambao umeasi. Sisi tumejisalimisha chini ya mbawa zako, na uzidi kutenda kama upendavyo, ili tabia zetu ziweze kufanana na ya mwanao Yesu Kristo. Maana kilichobakia sasa, maana tunakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli pamoja na mwanao Yesu Kristo. Kilichobakia sasa ni kuendelea kutengeneza tabia zetu, tuweze kukuta hii tabia ambazo imetulemea sisi, ile wakati mwanao Yesu Kristo atakaporudi aweze kutupata tukiwa tumesafisha mavazi yetu. Tunapoingia katika somo la pili, uweze kutusaidia pia umsaidie wasomaji katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi tumeomba. Amina.